إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kwanza ya Uislamu, pili neema ya afya, tatu Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihisabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni kwazo hamwezi kudhibiti, na huo ndio kweli. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyotangulia kusoma ni aya maarufu na ndiyo nitakayotembea nayo. Labda nikikumbusha, Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini binadamu, lengo la viumbe hivi kuviumba ni wafanye ibada. Ibada hii sisi binadamu tumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anayesema ametuumba, je, ameumba binadamu na majini pekee? Hapana, viumbe vyote tunavyovijua tusivyovijua, Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji wake. Lakini Allah ameumba viumbe aina mbili. Katika jumla ya viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe aina mbili. Ameumba kiumbe mukhayyara, akaumba kiumbe musayyara. Kiumbe alichokipa khiari, fanya upate pepo, kosa kufanya mkuadhibu. Alafu vingine akavipa khiari, fanyeni hii. Hao wanyama, wadudu, ndege wana ibada za sampuli yao. Malaika wana ibada za sampuli yao, na sisi tumepewa ibada na tukapewa na kitu kinaitwa khiari. Fanya upate pepo, wacha upate moto. Sisi ni mukhayyara. Sasa tukasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ibada, kuna ibada ya lazima na ibada ya khiari. Swala ni ibada ya lazima, tena swala ni ibada ambayo ndio ya kwanza kuangaliwa katika nini? Katika hesabu. Alafu kuna nyingine za khiari, ndio kuona tunawekewa na sunna. Kuna sadaka za kujitolea na kuna sadaka za lazima ambazo nini? Zaka. Kuna ibada za lazima na ibada za khiari. Sasa ibada ya lazima huna khiari nayo, Swala uwezo ukasema hii Ijumaa leo, hii Ijumaa hii sitaswali, utasalia ijayo na nyingine. Usema namna hiyo. Swala tano, uwezo ukasema katika hizi swala nitaswali hii subhi na maghrib peke yake, zingine nitakuwa na shughuli. Uwezi fanya, uwezi sema namna hiyo. Allah amekupangia swala ngapi? Swala tano kwa siku, si khiari, ni lazima. Sasa ukija ukimkuta mtu yuende kikhiari khiari kwenye swala, yuende kikhiari khiari kwenye jumla ya ibada nyinginezo, basi ujue huyu mtu hana yakini na aliyemuumba. Kwa kwanza tunatakiwa tumfahamu Allah, tumjue, kisha tuwe na yakini na vile alivyotupangia. Yakini inakujaje? Yakini inakuja kwa kumtambua kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala amejitambulisha ndani ya Qur'an katika Ayatul Kursi, anasema nini? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Alafu akasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Huyo ndo Allah. Allahu la ilaha illa huwa, alijitaja mwenyewe. Allah ni jina lake mwenyewe. Sisi tumuita Mwenyezi Mungu Kiswahili, lakini mwenyewe hakujiita Mwenyezi Mungu, alijiita Allah. Katika yale majina aliyojiita nayo 99, la kwanza huwa Allahu, Allah, majina 99. Sasa akaanza huwa Allahu, yeye ndiye nani? Allah jina lake. La ilaha illa huwa, hapana mwinginewe ila yeye pekee. Alhayyu, Allah huyu hafi. Alqayyum, tena wa kudumu. Allah hana mwanzo hana mwisho. Alafu akasema nini? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sina ni kusinzia, halali ni unyonge, hasinzii ni unyonge, naum ni kulala ni unyonge. Hizo zote kwa Allah hazipo, na huyu ndo Allah. Sasa yakini yako itakujaje ili uweze kumwabudu sawa sawa? Ni uweze kumfahamu, na ndio hivyo unatakiwa kumfahamu kwamba yeye halali anakutazama, hasinzii anakutazama. Lau anaweza kafunga jicho kidogo, wewe unaweza kuwafanya yale utakayo na asielewe, lakini kumbe hasinzii. Lau kama aweza kulala japo jisaa au nusu saa, basi wewe unaweza ukafanya vile utakavyo, lakini ujue huyo halali huyo, na usingizi ni unyonge. Kwa akiwa halali, ina maana harakati yoyote anayoifanya mwanadamu yeye ni mwenye kuiona na atakwenda kukuhesabu nayo. Huyo ndo Allah. Ukona Nabii Ibrahim alimuuliza Allah akamwambia, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, e Bwana, hebu nionyeshe namna gani unakuisha. Unajua suala hili linatoka kwa mtaalamu, anamjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, ajua kwamba huyu ndiye aliumba kila kitu na ndiye anayefanyaje, anaifisha, alafu asema anahuisha. Hilo sina shaka nalo, ila nataka nione namna gani anahuisha. Nabii Ibrahim amuuliza Allah, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, nionyeshe unavyohuisha. Kiumbe kimekufa, kilikuwa kina taharak, alafu kimepoteza harakati, tena kinaoza. Kiumbe hichi utakifufua namna gani? Akamuuliza Allah, amuuliza Ibrahim, awalam tu'min, wewe huamini? Amuuliza, akamwambia bala, naamini ya Rabb, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nauliza swali hili ili moyo wangu upate itminani, upate kutulizana, ili nitulie kwenye kukufanya mambo yangu ya kukufurahisha wewe. Na ndio kaona Nabii Ibrahim alikuwa hajali kwenye kufanya nini? Kwenye kufanya khairati.
Na hasa katika mambo ya nini ya kufadhulisha wageni, kuwakaribisha wageni, kuwafanyia kheri wageni. Alikuja akachinjia paka kina Jibrili. Wageni wamekuja kwa sura za kibinadamu, hakujua kama malaika. Wenda angamiza kijiji cha nani? Cha Luti. Wale jamaa walikuwa wakifanya kaumu Luti. Wakapita kwa Ibrahim barobaro watatu, yeye akaona watu, hakufahamu kwa sababu alikuja kwa sura za kibinadamu. Wakija akifika nyumbani akawakaribisha, hakuwauliza je, mtakula? Hakuuliza hivyo, tofauti na sisi eh? Kinywaji gani? Mtakula nini? Mko hapa mpaka lini? Mtaondoka saa ngapi? Alikuwa haulizi masuala ya aina hiyo. Kaeni hapa. Huwa kenda zake akabwaga mnyama huko chap chap, akamwada, akamleta bwana kwenye plate mikoa yala tendani jamaa, kumbe malaika hawali wakatazama. Nabii Ibrahim yote ni nini? Ana yakini kamili na anachokifanya atapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yote hayo ayafanya ili na sisi tupate kuiga, tupate mifano kwao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akachukua habari hizi kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim, akamletea mtume na sisi tuzifahamu. Musa akauliza habari kubwa zaidi ya hiyo, amuuliza Allah, Rabbi arini anzur ilaik. Nabii Musa alayhi salam amuuliza nani? Amuuliza Allah, taka nikuone. Haina maana kwamba alikuwa hamjui, amjua, lakini na anazungumza naye, lakini hajamuona. Sasa ataka amuone yule anayezungumza naye, atakamuone yule aliomba kila kitu, atakamuone yule atakayefufua, atakamuone yule atakayelipa watu janna, wale watu watakaotii sheria zake, atakamuone yule ambaye wale watu jeuri atawaadhib. Rabbi arini anzur ilayk, nipe nikuone, nataka nikuone. Akamwambia lan tarani. Mtume sallam akatwambia nini? Akatwambia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwalipa wale waja wema wote pepo zao, kila mmoja ameridhika na alichopewa. Atauliza, je, hamutaki ziada? Watu watakuwa wameridhika zaidi ya hivi, kuna nini tena? Kama mwanamume wake unao, sio mke wake unao, mashamba unayo, mashamba na kila kitu, majengo unayo, tena mijengo ya fahari. Hapo alikuwa unaishi maskini kwenye mpangisho, lakini kwa sala zako, ibada zako, unakwenda unalipwa magorofa. Kuna stress kwenye janna, ushalipwa. Baada ya hivi Allah tena atupe nini? Atauliza, je, hamtaki kumuona bwana wenu? Hamtaki kumuona Mola wenu? Sasa watu watafrizi baada ya kumuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile alivyo, na hiyo ameiweka maalum, ndo hakutaka kumuonyesha Musa kwamba hebu niangalie nione mimi niko hivyo, akamwambia lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, tazama pale kwenye jabali, pakitulizana pale basi utaniona. Na haikuwezekana, sababu Allah ana siku atakayoonekanika ambayo ni furaha ya watu wote wa peponi. Sasa tunatakiwa tutafute yakini kama walivyokuwa wakitafuta yakini hawa wenzetu, na zikaletwa hizi habari kwa wao walipata yakini, na kwa maswali yao wakaipata yakini, na sisi tunatakiwa tupate yakini kupitia maswali yao. Sasa pana mtume katika mitume ya Bani Israeli, pana mtume katika mitume wa Bani Israeli. Hii Allah ameleta hii habari kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambie mtume sallallahu alaihi wasallam aya maarufu. Huyu nabii anaitwa Uzair, maarufu sana, anaitwa Uzair bin Haywa, Kuna mababa kama watatu, watu wamekhtalifiana, wengine wakasema Saruka, wengine wakasema Saruka. Almuhim, wamekhtalifiana kwenye haya majina, lakini nabii mwenyewe aitwa nani? Aitwa Uzair. Allah anasema alam tara ila alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Hii habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa na hivi, hizi habari wewe hazikufika kwako hizi. Yule bwana yule alikuwa apita sehemu akakuta magofu. Magofu ni jengo ambalo limeharibika, haliishiki tena wala haliishwi, na waliokuwa wakiishi pia hawapo. Sasa kwenye majengo haya, kwenye magofu haya, hawa watu walikuwa wapi? Allah aliwafisha hawa watu. Sasa Uzairi atoka nyumbani kwao, nyumbani kwake, atoka kwao enda zake shambani kwake. Ikifika wakati wa dhahira, jua kali, akipitia kwenye magofu hayo akasema ngoja mpumzike. Yuko juu ya punda wake. Kwenye punda yule amebeba nini? Amebeba tini na zabibu na mkate mkavu dizaini ya tosi. Akatafuta pahali akakaa, akakamua zabibu yake, akatengeza juisi, akaweka kwenye bakuli vizuri tu. Akachukua mkate wake ule mkavu akautia kwenye juisi yake. Sasa angojea mkate ule uwame, uwe laini ili aweze kula. Sasa katika hali ya kusubiri, akachukua miguu yake akaelekeza ukutani, akajilaza kidogo, akaona ule mjengo namna ulivyoporomoka kuta zake, na akaona wale watu walivyokufa wakaoza, wakawa skeleton, mifupa nayo ikaachana achana, kiasi kwamba kushika mfupa unafanyaje? Watu waunga. Sasa Uzair akasema kwa kustaajabu, kama alivyosema nani? Alivyosema Nabii Musa na Nabii Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Akauliza wala tu'min? Akasema hapana, liyatma'inna qalbi. Nabii Musa naye akasema nini? Rabbi arini anzuru ilaika, akamwambia lan tarani, ataka kumuona pati yaqini. Huyu azungumza kwa kustaajabu, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, hivi tafufuliwa vipi? Mambo ya Mungu ajabu. Mfupa ya alikuwa ni mtu na harakati zake yofanya, labda alikuwa ni mtu mkali, labda mtu mshari, labda alikuwa mtu vyovyote alivyokuwa, kila mmoja ana tabia zake, lakini imefika wakati washika mfupa. Hii ajabu, itafufuliwa hii. Sasa katika kule kustaajabu, Allah subhanahu wa ta'ala asema faamatahu Allahu mi'ata amin, Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha miaka 100. Ina maana alipoweka wakati huo ikigonga 100 tena atafufuliwa. Sasa ataka kumuonyesha usishangae na huu mfupa, utakuja jishangaa wewe utakapofufuliwa. Na kweli baada ya miaka 100 watu wakatafuta, ujue uko nyumbani ameacha kijana miaka 18 kwa nyumbani, yeye mwenyewe ana miaka 40. Hapo akifishwa akiwa na miaka 100 ana miaka 40. Ameacha kijana wa miaka 18, ameacha kijakazi chake au kijakazi mtumwa wao, mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 20. Kwa hiyo amempita yule msichana na miaka mingapi? Miaka 20. Amempita kijana wake na miaka 21, na yeye amefishwa miaka 100. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukamilika miaka 100 akamfufua.
Akamuuliza, kam labith, umelala miaka mingapi? Katika huu usingizi uliolala umelala miaka mingapi? Anamwambia labda nimelala siku moja au baadhi ya siku, kwa sababu aliingia pale ya dhuhuri ya dhuhuri, akija akikamilika kufufuliwa hiyo baada ya miaka 100 ni laasiri, mida ya saa 10, 11. Sasa piga hesabu, niliingia hapa dhuhuri, alafu sasa hivi nimeamka, piga hesabu hizo. Akaambiwa bal labithta mi'ata amin, umelala miaka 100. Sasa mtazame ngamia wako tutakapofufua, alafu jitazame na yeye atakapofufuliwa, kwa sababu yeye katika kule kufufuliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kuupa uhai moyo, sababu moyo ndio anaoona, kisha akaapa uhai macho yapate kupeleka habari kwenye nini? Kwenye ubongo, kisha kiwiliwili kikafuatia, apate jiona vile anavyoumbwa. Alafu akaambiwa tazama ngamia atakavyomuumba. Ngamia akimtazama ngamia wake, naye mifupa imeachana achana. Malaika akafanyaje? Akaita ile mifupa ikashikana, akaona yule ngamia namna ufanya, ile punda ni punda si ngamia, yule punda namna ufanyaje anavyoumbwa. Kule kustaajabu, akaonyeshwa yakini, hakika ya mambo yalivyo, ufufuo unavyotimu. Akaondoka arudi nyumbani. Kipindi akiondoka, palikuwa na mfalme akiitwa Bukhtun Nasara. Palikuwepo wafalme wanne, wawili Waislamu na wawili wasiokuwa Waislamu. Katika wasiokuwa Waislamu Namrudhi na huyu Bukhtun Nasara aliingia katika mji wao akaichoma Taurati. Kipindi cha babake yuko hai, bado hajafishwa miaka 100. Babake alikuwa na Torati na Taurati akaenda kaizika pahali ambapo hapana yoyote aliyojua ila yeye Uzair. Na Uzair alikuwa ni mustajabu dua, akinyosha mikono dua yake inakubalika. Na kila mtu laweza kumuia hili, laweza kuwa kwake, ukanyosha mikono dua yako ikapanda. Siri yake nini? Uwe karibu na Allah, kula halali, epuka urongo, tekeleza yale uliyoamrishwa, epuka uliokatazwa, utakuwa mustajabu, dua yako itapaa kunyosha mikono. Lakini mdomo wako hauli ile halali, huzungumzi ile ukweli, ulioamrishwa unafanya ila kwa kushindwa, na uliokatazwa unakatazika ila kwa kushindwa. Sasa pia hiko kwa sababu alkamalu lillah. Sasa Uzair alikuwa ni mustajabu dua. Sasa akifika nyumbani baada ya miaka 100, wale walioacha wadogo wazee, yule kijakazi aliyomwacha na miaka 20 amekuwa kipofu na hawezi tena kutembea, ana miaka 120. Yule msichana yule ambaye alikuwa kijakazi wao, ni mtumwa wao, ana miaka 120. Mtoto wake ana miaka 118. Akifika nyumbani kumebadilika, lakini nyumba yake ni ile ile Allah amemhifadhia. Lakini wazee sio wale wazee, wale watoto walioacha. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimfufua pale alipomfishia. Alimfisha na miaka 40, akamhuisha akiwa na miaka 40. Akirudi nyumbani mtoto ana miaka 118, yeye ana miaka 40. Nani mkubwa hapa? Yule kijakazi ambaye ana miaka 20 akimwacha yeye ana 40, akafufuliwa pale pale kwenye 40. Kijakazi ana miaka 120, haoni tena. Akija akifika kwenye mji wao, akaingia akaenda nyumbani kwake, akifika akamkuta mwanamke kikongwe, mtu wa miaka 120, huo ni huo kikongwe, ameishi vizuri sana. Akamuuliza, "Wewe bibi, wamjua Uzairi?" Akalia sana mwana huyu nyanya huyu, ambapo mtu habari zake zilikatika tangu miaka 100 iliyopita.
Ambia ndo mimi hapa. Hapana, haiwezekani. Mimi ambia kama kweli wewe Uzair alikuwa ni mustajabu dua, dua zake zinakubalika. Ah, niombee nione, niombee niweze kusimama nitembee, maana siwezi kutembea, sioni. Tilia dua, akamshika macho akaweza kuona, akamshika mkono, akamwambia simama, akasimama. Akamwambia Uzair alikuwa na alama katikati ya mabega, hebu nione hapo. Akafungua akaona, akamwambia kweli ni Uzair. Akamwambia twenzetu. Akamchukua akampeleka mkahawani. Vijana wako wapi? Sio vijana tena, mvibabu wako mkahawani kule. Akawaita, jamani, njoni Uzair huyu. Kutoka kataa, Uzair gani? Uzair miaka 100, Uzair atakuwa barabara. Si wenyewe tumekuwa hivi. Ndio huyu. Yule kijana akasema babangu alikuwa kuna alama katikati ya mabega mawili, hebu tu kweli wakaona. Hakuanzia pale, baada ya kuhakikisha, wakamuomba tena awatayarishie Taurati. Ikatayarishwa Taurati na Uzair. Wakaanza tena kufanya, yaani hamu yao kubwa ilikuwa ni wafanye nini? Wafanye ibada, wamjue Allah. Na kumjua Allah utamjua kupitia kwenye nini? Kwenye maandiko yake. Sasa tunachozungumza hapa nini? Hizi kisasi zote zilizo kwenye Qur'ani, maswali yaliyoulizwa na manabii, maswali yaliyochipuka yakajibika, haya yote ni kwamba tunatakiwa tupate yakini, tufanye ibada inavyotakiwa, ambao ndio malengo tuliombiwa. Sasa je, ustaajabu mtu anayeswali Ijumaa hadi Ijumaa? Ustaajabu mtu mpaka sasa hivi adaiwa Ramadhani, ana siku 15 alikula tena kusudi au alikula kwa ugonjwa. Ustaajabu hapo. Kwa hiyo hizi habari tunaletewa zinakuwa zipo kwenye vitabu, tuzisome tunatakiwa na tuzifahamu, ili nini? Tuweze kuzifanyia kazi, kwa sababu kufa kupo na kuhuishwa kupo. Uzairi alistaajabu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa hakika ya mambo alivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bittaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, Allah hana kipindi hakuwa, lakini viumbe vyote kuna wakati vilikuwa au kuna wakati havikuwa, vikaja vikawa, kisha utafika wakati hivi viumbe vitakuwa hakuna, atakayebakia ni Allah peke yake kwa muda au utakao mwenyewe. Allah hakuumbwa, hana baba, hana mama, wala hana mtoto. Kuwa na baba ujue ni unyonge, na kuwa na mama ni unyonge, na kuwa mtoto pia ni unyonge, na kuwa na mtoto pia ni unyonge vile vile. So, kwa nini?
Uwe baba, ina maana itakuja fika wakati utakuwa huwezi, utahitaji msaada. Atakaye kusaidia ni mwana mnyonge. Na kweli itafika time utakuwa huendi, huwezi kwenda na bakora, huoni tena, kama tulivyoona huyo ajuza huyu mnyonge. Kwa utasaidiwa na ulimzaa kama ulimlea vizuri. Watu wangapi tuwashuhudia mtu amwacha babake ameanguka, wala ana habari, shughuli yake huyo, enda kwenye shughuli zake. Wa mama, kwa nini we mama? Kwa sababu yule akuitaye mama yule aje akusaidie pindi ukihitajia msaada. Hutosaidiwa na mwana wa mtu, lakini atakusaidia kama ulimlea vizuri. Ulimlea kama mwana atakusaidia, lakini vinginevyo atakuacha na shida zako hapo, alafu atashika njia zake ende zake. Ushashuhudia hizo. Na wewe mtoto pia, kuna wakati ulikuwa hujiwezi, waumwa walia, una njaa walia, una raha walia, kila kitu wewe walia, watakaokae walia, watakaokojoe pia walia, watakaolale walia, yani walia tu. Sasa huyu unayemsumbua huyu ndo mamako na babako pamoja. Sasa unatakiwa uje utambue hizi. Unajua kuna kitoto cha cheka, mama una raha, una raha, kimeshiba vizuri, mkizima, kina afya, kimeoga, chona raha. Hawezi kuzungumza. Kwa kucheka ndio yaonesha furaha, kwa kilio yaonesha huzuni. Ni unyonge. Yeye pia anatakiwa aje apate. Kwa hiyo Allah hana mahitaji ya aina hiyo ya kumhitaji baba wala mtoto wala mama wala kumhitaji jirani wala yoyote yule, kwa sababu Allah anajitosha. Alafu sasa mwenyewe kwa mipango yake akaumba hivi viumbe baada ya muda mrefu aujuaye mwenyewe. Hakuviumba kwamba hitaji msaada, bali aliviumba atakutukuzwa. Hiyo peke yake, hakuna zaidi. Pesa zako utachinja nyama kule mwenyewe, lakini hata kitu kinaitwa ikhlas kwenye moyo wako, utakaso. Je, unamtambua yeye ni Allah? Wachinja kwa ajili yake au wachinja kwa ajili nyingine? Kwa anachohitaji ni ile nia yako kwenye mambo yako, kwenye ibada zako. Sasa ndio kuona watu wanauliza maswali ili wawe straight kwenye nini? Kwenye ibada, wafanye ibada namna zinavyotakaniwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka janna, ameweka na pepo, na kila mmoja alifahamu hilo kwamba kuna pepo, kuna moto. Sasa tunatakiwa tufanye yale tuliamrishwa, tuingie peponi, au tulete jeuri. Bas Allah amewaandaa wale watu wenye kufanya jeuri kuwaandalia moto wa jahannam, waliyadhu billah. Sasa kinachotakiwa kwetu ni tumtambue huyo aliyotuumba, ataka nini tufanye. Alafu umri ni mchache, wenzetu wameishi miaka 118 mtu ameishi miaka 120 mtu ameishi vizuri, na bado akiwa na fahamu zake, alikosa macho tu na nguvu za miguu, lakini anafahamu njema. Maanake akimuuliza alimwambia, wewe ndio ule Uzeri ambaye alikuwa dua zake za kubalika? Akamwambia ndio. Akumbuka kinyanya cha miaka 120, akumbuka mambo ya miaka 100 yaliyopita. Kama wewe kweli ndio huyo, basi nitilie dua, nipoe haya macho yangu niweze kuona, nipate nguvu pia za miguu niweze kutembea. Ana miaka mingapi? 120. Akumbuka mambo ya miaka 100. Ukuta sisi tukifika hapo taabani sana. Mtume amesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Kwa hiyo mtu asidanganywe na nguvu au tusidanganyike na nguvu Au labda pengine una vichambi chambi unapata ukadanganyika labda, au ukadanganyika pengine, yani una watu. Abu Lahab haikumsaidia hiyo. Abu Lahab hazikumsaidia mali. Kitakachomsaidia mja ni ibada yake. Mwenyezi Mungu atuongoze. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. أقم الصلاة.